Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hili ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Amen.
Haleluya! Hebu punga mkono namna hii kumpa Bwana utukufu na heshima. Jumbe wangu jioni ya leo, ambatana na neno la Mungu linalodumu hata milele. Ndani ya hili neno umo uzima wa roho ya mwanadamu, na Bwana anahitaji aseme nawe siku ya leo mwanadamu. Kubali kuambatana na neno la Mungu linalodumu hata milele. Kila mwanadamu anayetembea chini ya jua ana vitu anaambatana navyo ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, ndani ya roho yake, na yale aliyoambatana nayo ndiyo ataenda kuyatenda, na ndiyo atakayeyapenda, na ndiyo atakayoyaishi. Wengine wameambatana na maneno ya waganga ndani ya mioyo yao, wengine wameambatana na maneno ya dini ndani ya mioyo yao. Anaipenda ile dini na imempa na maelekezo, unafanya hivi, anatekeleza. Wengine wameambatana na maelekezo ya uchawi na uganga. Mwanadamu anatembea na hayo, ameambatana nayo na anatembea na huo ufahamu. Lakini jioni ya leo iko neema ya pekee, kikubali nafsi yako kuambatana na Baba wa Roho ndani ya neno lake, umo uzima wa milele yako maisha ya milele na mwanadamu ni ndani ya neno la Mungu aliye hai. Anasema ndani ya hilo neno umo uzima, na anapoonekana kwa watu anakuwa uzima, anakuwa nuru, anaondoa giza, mwanadamu anakuwa salama, roho inatembea kwenye usalama. Haleluya! Hata wewe unayesikia leo una vitu umeambatana navyo. Wengine wamebeba hila, anaambatana na uovu kila siku. Wengine ameambatana hawala, mwingine alishaelekezwa kuroga, ameambatana hayo. Taka nikwambie jioni ya leo mwanadamu, kubali kuambatana na neno la Mungu. Kwake uko uzima wa milele, kwako yako mema milele Bwana, uko usalama wa maisha yako ni ndani ya neno la Mungu aliye hai. Sio hayo uliyoyabeba, sio hayo uliyoweka ndani ya moyo wako. Hayo sio ya milele, yana kikomo, yatakupeleka mahali pabaya. Utaloga, umeweka ndani uchawi, una kikomo uchawi, wala una usalama wa roho yako. Waweza kuweka maneno ya dini yana ukomo, wala hawezi akaleta uzima wa roho yako. Yuko Baba wa roho anayenena na roho hiyo jioni ya leo. Kubali kuambatana na neno lake. Watu wameingia makanisani kusali raga, lakini mioyo yao wamekataa kuambatana na neno la Mungu, wala sio wana walio juu. Mambo wanayotembea nayo ni kinyume na Mungu, mambo wanayotenda ni kinyume na Mungu, mambo wanayowaza ni kinyume na Mungu, kwa sababu nani hayumo Mungu ambaye ni neno. Wana miungu, wana maelekezo mengine, wana sauti nyingine. Taka niongee na wewe mtu wa Mungu leo, usalama wa roho yako, ambatana na neno linalodumu hata milele. Tembea na neno la Mungu uwe salama. Kubaliana na kweli ya Mungu aliye hai, ili uwe salama mwanadamu, ili uwe na uzima milele. Hili neno ukiambatana linaondoa uongo, linaondoa hasira, linaondoa tamaa za uzinzi na ulevi, linaondoa uganga na uchawi. Mwanadamu akiambatana nalo anakuwa salama, mauti inakuachia tena mwinapisha. Ni kwa neno la Baba aliye hai. Ukiambatana nalo leo utakuwa salama. Ndugu yangu, hivyo ndivyo unavyokataa neno, hujawa salama. Hiyo roho iko kwenye mauti, hiyo roho iko kwenye hatari, wala haijawa salama. Unajua shetani akikaa ndani ya mtu ameambatana naye, anamfariji, anamtia moyo, anaongea naye, kwani ana shida gani? Kwa sababu kapo kapumzi leo unapumua, unacheka na uelewi hiyo pumzi ni ya nani.
Na umeishi hivyo, uelewi lini unaondoka. Wote tumefichwa, hata siku ya kuja mwenye anga, nyakati na majira hatujui, hatujui siku wala saa. Heri ungetubu leo, ukaacha uliambatana nayo, ukarejea kwa Muumbaji, kuambatana na neno lake, ili ndani yako ingie uzima wa milele, ukawe salama binti, ukawe salama mama kijana, ukawe salama baba. Ni ndani ya neno la Mungu linalodumu hata milele.
Amen.
Ondoa chuki ulizo nazo. Ukiambatana neno na samehe. Tunaushinda ubaya kwa wema. Tunaachilia tu kama wewe ulivyo hivi. Mtu mume na mke akikosana ndani, hamna kuongea. Kila mtu lake, kila mtu afuma lake. Alimsema mwezi uliopita, alinisema mimi anikome, sitaki hata kumuona. Ndani halimo neno. Umebeba mauti yako mwenyewe. Na neno mfalme wa wafalme aliye hai, ukiambatana naye anaondoa moyo wa jiwe, anaweka moyo wa kusamehe, anaweka moyo wa nyama. Unaushinda ubaya kwa wema. Ni ndani ya neno la Baba wa Roho, kwake yako maisha ya milele. Bwana
Amen.
anasema mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, ambayo ni neno la Mungu linalodumu hata milele. Mtu anapokubali kuambatana na neno linamzaa, anakuwa mwana aliye juu. Ile roho inarudi kwa Baba wa roho, itatembea na maelekezo ya Baba, anafanana na Baba wa roho. Hata kuwaza unafikiria aliyo juu ya Yeriko, Bwana hawezi kuwaza mabaya hata duniani tu. Baba na mama wakizaa mtoto, tashangaa amefanana na baba, amefanana na mama. Lazima aliyemzaa fanane naye. Na neno la Mungu kiambatana nalo linakuzaa, tunakuwa wana walio juu kupitia mwana mmoja Yesu Kristo. Tunapatikana wana wengi wa kuziona mbingu za Baba. Kubali jioni ya leo kuambatana na neno linalodumu hata milele, ili kuzae uwe mwana wa aliye juu.
Amen. Amen.
Jina linafutwa kuzimu, linaandikwa kwenye mbingu za Baba. Umekubali kuambatana na neno la Mungu.
Amen.
Haleluya. Anasema mmezaliwa si kwa mbegu inayoharibika. Roho inazaliwa kwa neno la Mungu. Mtu anapokubaliana nalo, anapopatana nalo. Wewe umepatana na nani? Hata moyo wako ni shahidi. Umepatana na miungu. Huwezi kuwa mwana aliye juu. Wewe unasafiri kwenda kuzimu na mbingu utaziona. Hata kama unaimba, hata kama unahubiri kama unavyohubiri, usipokubali kupatana na neno linalodumu hata milele, huwezi kuziona mbingu za Baba. Ni za watakatifu waliokataa uovu ndani ya mioyo yao. Limeingia neno kung'oa, kuharibu kazi ya ibilisi, kubomoa na kuvunja. Anageuza mtu anakuwa mwingine. Wewe ukoje mtu wa Mungu? Umeambatana na nini? Unamkuta binti anatembea, akitembea anatikisa hivi, kuna vitu ameambatana navyo. Amevaa mini ya humu, ni maelekezo hayo, ni sauti zimo humo. Anarembua macho, amepaka sijui nini hayo. Mimi mdomo inabidi aongee vizuri, maana amepaka masumu mekundu mekundu. Mpaka mwanadamu anataka jifananishe na ndege. Kuna ndege wengine sijui kisafu anaitwa njojo, ndio wanadamu alivyo. Amepaka mimi kaka, ndani ameambatana na uzinzi, amebaki na dini tu. Hiyo ni mauti yako mwenyewe, maana neno la Mungu linasema mtu anayefuata uovu hufuata mauti yake mwenyewe. Mtu anayeambatana na uovu anaenda mauti ya roho yake milele. Yuko mwanaume jioni ya leo, ukiambatana naye haweza kutoka kwenye hiyo mauti ukawa salama.
Amen.
Sikiliza neno linavyosema. Huo mwili unaotikisa huo ni majani. Huo mwili uliokupa kiburi huo na mambo ya mwili unaoambatana nayo hayo yana siku, yana kikomo. Hautaishi nayo milele. Wengine ni wezi, wengine wachukua rushwa, ufisadi wa kila namna, wengine kila namna wanafanya ukahaba, wengine ni wachawi wametumaishiwa kuroga, watapewa vitu vya dunia. Nataka nikwambie, huo mwili ni majani tu, yanachipua, yananyauka. Hautaishi nao mwili milele. Yuko mwanaume aliye hai, ukiambatana na neno lake, kwake yako maisha milele. Bwana, tutaishi milele na Baba wa Roho, maisha yasiyo Hesabika. Ukikubali kuambatana nayo unakuwa salama. Unaniona mimi na mwili, roho yangu haiambatani na huu mwili. Huu mwili naukataa, wala siwezi kufuata. Hapo ukiambatana hilo neno, tamaa za mwili zinakufa, unakuwa mwingine. Hatuendeshi na mwili, maana wajua huu ni majani. Kuna siku mtu anaondoka anajitenga roho na mwili, wanasema lete mwili wa marehemu. Yeye ameenda wapi? Akalipa aliyoyatenda, aliyoambatana nayo ni majani. Huo mwili unaotikisa, huo mwili unaokufanya uishi kinyume na Mungu, huo mwili unaokufanya ukatae Mungu. Unalogo umetumainishiwa mambo ya mwili, sio ya milele. Hata kama umeambiwa utakuwa nyumba kubwa, sio utakuwa na gorofa, sitakupa gari gani na ufahari wa dunia, wala sio vya milele. Yuko Baba wa roho, anayo maisha ya milele kwa mwanadamu anayeambatana naye. Siku ukiondoka utaenda na furushi lako mwenyewe, hautaenda na magorofa, hautaenda na elimu ulionayo, hautaenda na magari ulionayo. Hivyo vyote ni vya muda kitambo, vinatoweka, utaenda navyo. Leo unakataa neno kwa sababu ya kiburi ulicho nacho hichi. Una vitu, una mwili na tumbo umeumbika, una hipisi nini sasa? Mimi siwaelewi walokole. Eti acha dhambi. Mambo yao siwaelewi. Eti kuna siku utakuwa hapo kama likuni. Gogo unapiga mkono ingiza. Hayupo mwenyewe. Roho yako imeripoti kwa mwenye roho. Uliambatana nini? Amevaa mimi niko humu kanguo kakulalia ndiye atembea nako. Anadhani ndio umemaliza. Nataka nikwambie mwanadamu, wewe ni majani tu. Wewe utazini milele, hauwezi kuloga milele. Kuna kikomo cha roho na nafsi yako kurudi kwa mwenye roho. Itafika wakati na mashavu yakishuka, hamna anayesema sikisiki.
Amen.
Hizi nyama zinakataa hayo mambo yote.
Amen.
Ukitaka kutembea unaenda hivi, ukitaka kunyoka kutikisa hivi, zinakataa zote.
Amen.
Ujue umefika wakati wa kuondoka. Ukifanya hivyo nashindwa unaona kama kazi. Umewahi kumuona bibi mmoja, yaani wanambeba, wanamkalisha, wanamwanika, ikija mvua wanamwanua, ataenda kuzini huyu. Anachoomba afe tu aondoke, maana hapa sio wa milele. Na neno Yesu aliye hai, ukiambatana na neno lake linadumu hata milele mwanadamu. Kwake uko usalama wa roho, kwake tutakuwa salama na Baba wa roho milele. Ambatana na neno la Mungu. Kwa nini mwanadamu unakataa neno?
Amen.
Mtu na uadui na watu, unatembea mtu unaongea mdomoni vizuri, ndani unamuotea hata kumuua. Mpaka lini haya maisha uliyoyabeba? Mbona hiyo ni mauti yako mwenyewe? Mbona hiyo ni jehanamu? Hautaloga milele, hautaotea watu milele, wewe ni majani. Heri ungetubu leo ukarudi kwa Baba wa roho, kaambatana na neno lake, ukaacha hila ulizo nazo, ukaacha uchawi ulio nao, ukaacha uongo ulio nao, ukaacha usengenyaji ulio nao, ukaacha umalaya ulio nao. Huo mwili ni majani tu. Majani kinyesha mvua yanachanua, yanachanua. Unaona yanachipua, yanafurahi, yanafurahi. Mvua iondoke, jua likianza, yanasinyaa, yanasinyaa. Ndivyo wanadamu tulivyo. Ninaye kuhubiri sikuaga hivi nilivyokuwa binti. Mashavu yaliiva zaidi. Unaona? Na huku kichwani zimeanza nini? Mvi, heshima. Ndio uone kwamba unaenda hatua kwa hatua, unatolewa kule unaenda. Kuna sehemu, kuna kikomo. Kuna mwisho wa mwanadamu. Leo una kiburi, injili unasikia ambayo ni habari njema, imebeba uzima wa roho yako milele, unakataa. Unafanya maigizo, unafanya jeuri, ni kama uko mjanja. Nataka nikwambie ujanja ni kudumu katika neno la Mungu, ni kuambatana na neno la Baba aliye hai. Huko ndio kwenye ujanja Bwana, huko ndio kwenye usalama. Tunakaa kwenye neno. Hata mtu anakupokea unanyenyekea kwamba yeye Mungu ameshanifundisha. Kelele, matukano, ghadhabu, matusi viondoke kwangu. Bwana nimsamehe, ndugu yangu ni mzuri. Unanyenyekea kwenye neno, unatii neno. Unajua kuna maisha ya milele huku, kuna raha milele, kuna mema ya milele kwenye neno la Baba aliye hai. Ukikubali kuambatana nalo utakuwa salama mwanadamu, utakuwa salama baba, utakuwa salama kijana. Ni ndani ya neno la Mungu aliye hai. Usalama sio kondomu, usalama sio magari, usalama sio ufahari wa dunia. Ufahari ni Yesu ndani ya moyo. Aendeshe maisha yako Bwana. Fahari yetu ni Kristo, yeye ndiye amani yetu, yeye ndiye furaha yetu ndani yake.
Furaha sio magari. Haleluya. Mwingine anajua akipata gari au akapata mwanaume na gari amemaliza. Sio hivyo. Kitaka umalize, ambatana na neno linalodumu hata milele. Kwake kuna utoshelevu. Utaona kuridhika ni faida, tamaa zinakatwa, hali yote inaondolewa, unakaa uko huru mbali na dhambi, unaridhika maisha Mungu aliyokupa hapo, huna hofu yoyote. Watu wana magari wanazindika na wanarogeka, gari lipo na unamwona na gari usiku na kwenye jeneza, masharti aliyopewa, mambo aliyoambatana nayo ni magumu, mpaka tayari ni msiba. Hapo anaanza kuwaza, hivi niliambataneje mambo ya kutoa ndako haya? Ningeacha tu. Kujitoa ni kazi. Akimwambia mganga jitoa, anasema nakumaliza. Saa hizi zamu yako kutoa mtoto. Toa mtoto ili mambo yaendelee. Ana raha gani huyu? Ana mauti yake, ana jehenamu, ana majeneza moyoni. Namna na Yesu aliye hai, ukija kutubu kwake, ukaambatana na neno lake, kwake kuna roho nafsini. Maana maneno yake tunapoyaona tunayala Bwana, yanakuwa shangwe na furaha ya moyo. Ni neno la Mungu linadumu hata milele. Kwake iko furaha ya moyo, iko furaha ya nafsi kwa mwanaume Yesu aliye hai. Duniani hamna furaha ya moyo. Mtu kikataa kuambatana neno adumu hata milele, hutakuwa na furaha moyoni, una misiba, una majeraha, hauna tiba. Yaani nafsi inaelewa inakoenda na ile roho inaugua kwamba lakini mambo gani hayo anayofanya? Anaenda kuzina na mahawala, lakini mle ndani anahukumiwa kwamba hivi wewe utazini mpaka lini? Na magonjwa mengi hivi, acha haya mambo. Ndio maana anajificha ficha, atafuta ka gesti, mara waende kwenye mamia, mara mume wake asijue. Ndio maisha ulionayo ni ya jehanamu, ni ya hatari. Yuko milele jioni ya leo, haweza kukuokoa. Kwake kuna usalama Bwana, utaona kuridhika unapatikana kwa Kristo. Yeye hatuambii kutupa magari, anatupa raha nafsini. Medanganywa, unaambiwa daka gari, hakuacha enzi na mbingu wewe udake gari. Hala hakuacha enzi na mbingu wewe na nyumba. Nyumba hata wapagani wanazo waliokataa Mungu ndani, tena wametoa makafara na ndago ndani yao hamna amani ya nafsi zao, kwa sababu mwenye nafsi wamemkataa. Namna na Yesu aliye hai, ukiambatana naye kuna roho nafsini, kuna maisha milele. Dhambi inakuachia, tamaa zinakuachia, kiu ya bangi inakuachia, kiu ya sigara inaondoka. Unaishi na mwanaume wa wanaume, unaanza kuendeshwa na yeye, kwake kuna kuridhika. Nakuwa na matamaa kama fisi. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Shetani sasa ameacha watu waingie kwenye makanisa. Tena wengine anasema nimeokoka, wakati alichoambatana nacho sio neno la Mungu. Ameambatana na miungu, mitandao ya Freemason, ana maagizo mengine, anaingia kuloga. Mpaka lini hayo maisha ndugu yangu kuambatana na mauti yako? Tubu leo, acha njia mbovu, ambatana na maisha ya milele, maana neno la Mungu linadumu hata milele. Mwanadamu akiambatana nalo anafanyika kwa mwana walio juu. Kwake yako maisha ya milele Bwana, tunakuwa salama. Na unapoamua kuambatana na neno, hatufanyi maigizo hayo tunayofanya. Hakuna maigizo kwa Muumbaji. Tunafanya maamuzi moyoni. Mimi kabla sijaokoka naye kuhubiri, niambatana maneno ya waganga. Siku moja tukaenda na mama, nina dini kama wewe. Tukaenda kwa mganga bali mara ya kwanza sasa kufika kwa yule mganga, kumbe naye yule mganga ni mwanamke, alafu na yeye kumbe tuko dini moja. Ile dini tulikuwa tunavaa shanga fulani shingoni, na mimi nimevaa. Nafika pale naye amevaa. Sasa nilikuwa naogopa ogopa. Sasa na mwanangu usiogope, sogea moto tunasali wote. Kwenye dini nimo, kwa mganga nimo, nimeenda kwenye shida nilizo nazo. Maana hamna wokovu kwenye dini, wala hakuna neno. Yuko aliyeleta wokovu kwa wanadamu, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye hana dini, ameleta wokovu kwa wale wanaoamini na kukubali neno moyoni. Anafunua wokovu Bwana, inaondoka dhambi, unaanza kulindwa. Tunalindwa kushinda kwa dunia hii kwa njia ya imani ya Yesu aliye hai. Tukikaa ndani ya neno lake tuko salama. Wewe unasema nayo dini na kwa waganga unaenda, na mganga anakupa maneno ya kuambatana naye. Yule mganga akaanza sasa tiba zake.
Akalileta ni kitabu, ni kama Biblia leusi kama ganda ya Biblia. Hapo alivyolifungua tu, unatakiwa mnyana hela. Akaweka mama. Weka pale, anasema sasa wewe binti yangu wewe utoke niongee na mama. Ndio ameanza mambo yake ya kuagua. Kwenye dini nimo. Umetoka mganga, kesho tena kwenye dini. Tumaini letu ni kwa Bwana. Unaimba tu usichokijua. Yaani ujinga, ujinga. Totolo. Ni kwa zezeta, ni kwa mjinga. Ashukuriwe Yesu aliyeniokoa. Amenipa neema ya kumjua Mungu wa kweli na pekee. Ukiambatana na yeye unakuwa salama Bwana. Unatembea na neno la Mungu aliye hai. Ndiyo Mungu ndani ya mwanadamu. Kwake tunalindwa, kwake tunakuwa salama. Hatuendi kwa waganga, hatuendi tena kuchanja chale, hatupunguzi damu kwa waganga wa kienyeji kama wewe.
Amen.
Nenda kwa liganga chama. Yaani nakupa mambo hakuna kwa kukataa. Nataka nichanje kwenye ulimi. Cha cha cha. Hata watu kwa damu atapunguza. Inama mgongo. Tuna elimu yako. Unajifanya unaheshimu kitembea njiani umevaa nguo nzuri. Kwa mganga yani unaambatana kile anachokuambia hamna kukataa. Na inama. Cha cha cha. Haya bwana hii nani? Nataka nikuchanje kwenye mapaja. Hata mapaja hayo unaonyesha tu kwa waganga. Na sorry hai. Ukiambatana naye unakuwa salama Bwana. Hatuendi kupunguza damu kwa waganga wa kienyeji, maana ndani ya neno lake omba uzima roho na mwili. Tukiliita hili jina, anashuka kuponya, anashuka kuokoa. Pepo zinapiga sauti na kujua wewe ni hatari sana. Pepo zinalijua hili jina ni hatari.
Amen.
Haleluya. Haitakusaidia dini ulio nayo. Ni kwa mwana dini kushinda wewe. Lakini sikudumu na neno la Mungu, asikuwa na neno. Kule unaenda kukalilishwa tu. Kule sisi tulikuwa tunaambiwa mwaka hii, unaishia kusema mwaka hii. Yaani wewe ni mioyo nini na nini mnaambiwa hata hayana maana yoyote. Unatoka hapo unasema uongo, unatoka hapo kazini ukalewe ukafanya, unajua wewe. Sasa ulichokuwa unaambiwa kimekusaidia nini? Mbona unaendelea kuishi na dhambi? Mbona unaendelea kurogwa? Mbona hilizi tena ya nini? Umesema tumaini yetu kwa Bwana, hii hilizi ya nini? Huo si ni uongo? Na neno aliye hai milele, ukiambatana naye hata kufungua ufahamu wa kumjua aliye kweli na pekee. Yeye hana dini na watu, alikuja kutafuta kilichopotea ili mwanadamu ambatane na yeye awe na uzima wa milele. Akaacha dhambi, akaacha umalaya, ukaacha uganga, ukaacha hirizi na matendele.
Amen.
Ndio kusudi la Kristo kuja ulimwenguni. Anasema naye ambatana na neno la Mungu linalodumu hata milele, na ndani ya hilo neno umo uzima, nafunua uzima kwa mwanadamu. Mwanadamu nakuwa salama. Lakini leo unaambiwa umeng'ang'ania kwamba tana na mauzinzi, maambatana na uchawi, watu ndani ya mioyo maambatana vitu vya ajabu, wana maelekezo ya ajabu kanisani humo, na tena naona anaimba, ona mambo aliyoambatana nayo, sio neno la Mungu, ni mpagani mara mbili. Pole. Heri ungetubu leo, ungegeuka, ungeacha uovu ulioambatana nao. Liko neno lenye uzima, ukiambatana na hilo neno utakuwa salama kijana, utakuwa salama baba, utakuwa salama na akili inakaa vizuri.
Amen.
Hizo nguo za kulalia huwezi kutembea nazo mitaani. Wewe unaambatana na mauzinzi, umalaya wako huo. Najiuzauza kama nyanya aliyooza. Na hapo hapo magonjwa yameshakumaliza. Unadhani hivi utazini milele? Utapewa mshahara wa jehanamu. Heri utubu hii injili. Geuka leo tubu. Acha umalaya. Akifanya hivi uko uchi. Mpaka lini hayo maisha? Na anataka uto uto. Fanya hivi. Mpaka aibu. Akisema zoe mkaa hivi. Wanaopita huko wote. Wakaka watu wanatembea wanafika pale. Dada. Malaya wako una mafumo ya kipepo ndio ulioambatana naye. Akisikia injili anachukia. We chukia. Tumeambiwa tukahubiri injili kwa kila kiumbe. Atakaye amini anaokolewa, anayekataa atahukumiwa. Hatulie karibu na jirani. Wewe mwenyewe unayesikia, maamuzi ni yako. Ukatae utahukumiwa. Na injili itasimama kwa hukumu. Asa mimi sijaja kwa hukumu. Ila yale maneno niliyowaambia yatasimama kwa hukumu. Kwamba wewe uliambatana nini moyoni? Sio wewe na mafahamu ya upepo. Sio wewe na uchawi moyoni. Sio na maagano ya majini.
Uliambia funua haya maagano ulionayo, ambatana na neno dumu Yesu. Uko unakataa wewe. Utajibu nini mwanadamu? Kuna siku ndugu zangu ya hukumu, kila goti itapigwa mbele zake, la kwangu na la kwako unanisikia. Hakuna atakayepisha hapo. Leo na kiburi na jeuri, taki kuambatana na neno. Hata ukisikia inahubiriwa nani umelikataa. Ipo siku ya hukumu, itarejea roho kwa mwenye roho, mshahara utasimama tu, maana kila analitenda mwanadamu lina mshahara. Heri ungetubu leo, ungegeuka mwanadamu, kuambatana na neno linalodumu hata milele, ungeondoa hila ulizo nazo.
Amen.
Watu wamejaa hila na unafiki. Hey, nampenda Yesu wa Nazareti. Uko na loga. Unampenda Yesu wewe? Unaye Yesu? Umeambatana na Yesu? Angeacha uchawi ndani yako. Ni mwanaume ukiambatana na kata kiu ya uchawi, matungulu utayaleta mwenyewe.
Amen.
Tena unaleta unakimbia, yaani ukiambatana naye ni moto ulao. Hawezi kukaa uchawi. Wala pepo za utambuzi. Yaani akiingia yeye moyoni umekubaliana naye, lazima safisha ule moyo, hapo akae mwenye moyo aliyeumba. Haiwezi kukaa nguvu ya giza. Hayo ni maigizo ulionayo. Hujaambatana neno, umelikataa. Pale heri ungetubu leo, ukaacha njia zako mbaya, ukaacha ulioambatana nayo, yana mwisho.
Amen.
Yote ya shetani anadanganya watu wako kwenye matendo ya mwili. Mwili ambao ni majani. Anatembea na matendo haya. Hakuna hujaonwa. Mwili unaongea, anataka heshima fulani. Hakuna heshima bila kuambatana na neno la Mungu. Umeporomoka.
Amen.
Tena umeshushwa kama alivyoshushwa kuzimu yeye. Wala huna sehemu kwa habari ya ufalme.
Amen.
Heshima ni mtu kuambatana na neno la Mungu linalodumu hata milele. Ndio ana heshima na Baba wa Roho.
Amen.
Anasema wale wanaonitumikia na kunifuata hao ndio nao waheshimu. Ndugu zangu, hakuna heshima Mungu kuheshimu mtu ambaye umekataa kuambatana naye. Hamna.
Amen.
Na tufanye maigizo, hauna Mungu tu. Heri ungegeuka jioni ya leo. Heri ungetubu leo. Heri ungeacha leo hivyo ulivyoambatana navyo ni mauti yako mwenyewe. Heri ungetubu jioni ya leo, uambatane na neno la Mungu linalodumu hata milele. Kama unajielewa kwamba mimi kumbe mwili huu ni majani, ungegeuka usifuate mwili na matendo yake yote, kwamba kumbe mwili unanidanganya majani haya, majani yanachanua.
Amen.
Uje mwezi wa 8 hapo unakuta yote yameshakwisha. Ndivyo alivyo mwanadamu. Wapo wengine walikuwa vijana, wanaenda wanakuwa ujana, unatoka anakuwa baba, baadaye baba anaingia kwenye uzee, babu, baadaye mama, mama, bibi, kishakuwa bibi sasa nyanya, kwisha. Dunia yote anaona haifai, hawezi kawa na maendeleo. Unadhani yule aliyechoka anaenda hivi anaweza kusema nataka nijenge nyumba ya ghorofa, nataka sifanye? Hawezi kawaza mambo ya hapa.
Amen.
Yaani anawaza niondoke tu na watesa wanangu, wajukuu, hii mmenilea yatosha. Yaani yeye mwenyewe anakiri kwamba yani sasa ninakoelekea nisiwatese. Kama kale kabibi kako, lakini nakufa lini? Maana wanambeba kwenye gari kama ni mzoga, alafu wanamtua kwa mwingine naye ashinde naye. Unadhani nitakuwa na raha ya kuishi hapa? Dunia imekukataa. Haya magoti haya yanakataa yote, yanatetemeka. Unaweza umepigwa na mtu hujapigwa. Ni majani mwanadamu. Acha kiburi. Wala sio milele wewe. Acha kuambatana na mwili ulionao huo unaokuendesha kwenye uzinzi, unaokuendesha kwenye uchawi ulionao huo mwili unaokuendesha kwenye uongo. Mdomo huu kuna siku utashindwa kuongea, unatetemeka wenyewe. Hajapigwa na meno hamna,
Mapengo
mapengo, jeuri kwisha.
na watalia na kusaga meno.
Yaani anatetemeka, yupo hata kusema umbea hawezi kama ulivyombea. Elele, una habari gani na nini nini, unasema mengi maneno. Kinywa sio chako, pumzi sio yako, mambo uliyoambatana nayo sio ya mwenye pumzi. Mpaka lini hayo maisha ya mwanadamu? Unahubiriwa injili unakataa, umeambatana na mauti tu. Nikupe habari. Habari gani ulizonazo kama sio umbea?
Mbea.
Hizi ndio habari njema za Yesu anazotaria, ndio tunazotakiwa tuziseme. Zimejaa mema, zimejaa uzima wa milele kwa wanadamu wanaozipokea na kuambatana nazo. Ni habari njema zilizohubiriwa kweli. Ukiambatana nazo utakuwa salama kijana, utakuwa salama binti, utakuwa salama mama. Tamaa zinaisha.
Amen.
Tuko kwenye ndoa tunaishi kwa mapenzi ya Mungu, hatuishi kwenye tamaa kama wewe una matamaa kama fisi. Ana mume ndani, ana mahawala, ana message humo. Ana ukimkuta amesave sasa message ya hawala hii mwaka simjue. Unadhani uko mjanja.
Wewe jifiche kwa mume wako, unadhani utajificha kwa mfalme? Uncle John. Kumbe ni hawa. Naye akisoma Uncle John anasema mjomba wake. Anti. Kumbe umalaya umemfundisha na uongo wa namna mbalimbali. Kamatwe. Yuko atakaye kamata yaliyomo ndani ya mioyo. Hayatafichika kwake, maana moyo ameumba.
Amen.
Namna na Yesu aliye hai. Kwake tuko zaidi. Bwana amesema macho yake yanaangalia mtu mwema na mbaya. Makalenda yake kila siku, usiku na mchana anaangalia mwanadamu ana nini. Mungu simfananishe na mume wako au mke wako. Ni mfalme, ni muumbaji.
Amen. Amen.
Ukikubali kuambatana naye utaona matendo yake na uweza wake alionao, hafichiki.
Amen.
Ndugu zangu, tuambatane tuna neno, maigizo acha.
Amen.
Acha maigizo kwa Mungu.
Amen.
Sasa watu wanaingia kwenye maigizo. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Yesu ni yangu, nakupenda. Uko na hawala. Naomba mwana peana magari. Wewe aliacha enzi na mbingu, aleta magari kwa wanadamu. Ameleta uzima wa milele. Kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Atoke kwenye dhambi, atoke kwenye vifungo nguvu za giza, atoke kwenye majini, awe salama mwanadamu, kwenye vifungo na laana, kwenye majini na mizimu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tukiambatana na huyo mwanaume tunafunguliwa vifungo na vifundo, kila laana na mazao yanaondolewa. Ndio kazi yake kuacha enzi na mbingu.
Amen.
Ukiambatana naye ana maisha ya milele kwake, ila hayo iliyoambatana naye hayana umilele.
Amen. Amen.
Watu wameweka magari kwenye mioyo yao, wameambatana nayo mambo ya dunia. Hata wakisimama wanakosema wanahubiri, wanasema hayo hayo, si ndio iliyoambatana naye? Utakuwa na uzima milele huko. Upewe gari inaleta uzima, linaondoa dhambi. Watu wote kwenye miti hawaelewani, ni ugomvi kila leo. Hajatuitia hayo Kristo, ametuita tuambatane na neno lake lililobeba uzima, sio neno lililogoshiwa, sio neno lililochakachuliwa ambalo haliondoi dhambi, ni neno lililo hai lisilogoshiwa, linalokemea uovu. Mwanadamu ambatane nalo, atoke kwenye vifungo, atoke kwenye hasira, atoke kwenye uongo, kwenye mafaili ya makosa. Anatuwekea roho ya kusamehe, tunaumbia moyo safi, tunaushinda ubaya kwa wema. Yule baba amekukosea, samehe. Nikutana naye mmoja, yani unasema tu wewe mchungaji, yani wengine wanaume sio, unachoka naye makosa alionayo. Sasa ameweka mafaili, anatunza makosa. Kwa Yesu hatutunzi makosa, tunatunza neno linalodumu hata milele. Tunasamehe, tunashinda ubaya kwa wema.
Amen.
Kwake tunajificha ngomeni mwake tuwe salama. Unaumbiwa moyo mpya, zinatolewa kovi za moyo uwe mwingine.
Amen.
Huko kwake ndio kuna usalama wetu Bwana.
Amen.
Huko ndio tunatahiriwa mioyo, inaondolewa mioyo mibovu, tunaumbia moyo mpya. Kwa Yesu kuna raha Bwana.
Amen.
Kwake kuna raha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninampenda Yesu wa Nazareti, ametoa mbali. Yaani kwa huyu mwanaume kuna raha. Sio raha unayojua wewe. Unadhani raha ni magari, unadhani raha ni kukaanga samaki wa Mwanza kuwapitisha kwenye mafuta na anakanyama na kanini kipika na wale kaka ili kuna raha. Ndio wazazi wamebadilisha hivyo walokole. Tunamwona Bwana, tunakula mema ya nchi. Mema ya nchi aliyotuambia tuache dhambi.
Amen.
Sio samaki, sio kula sato, sio nyama za kukaangwa na viazi vya Mbeya, sio ndio hayo mema.
Amen. Amen.
Mema ni kuishi na Baba aliye hai, kudumu na neno lake Bwana. Inaingia raha moyoni, tukiona maneno tunayala, inakuwa shangwe na furaha ya moyo. Tunatembea na neno, tunaendeshwa na neno. Huko ndio kwenye mema ya nchi. Amesema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Amen.
Maana tunayala mema ya nchi. Roho zetu zimekaa kwa mwenye roho. Huko ndio kuna raha. Sio wewe ulivyoelewa, sio wewe ulivyodanganywa. Kwani nje masamaki yawepo ndani hamuelewani? Kuna raha gani hapo? Eti kwanza hata mavyakula kule utashindwa. Pana pana kifua kuna moja shemeji yangu akichukia alikuwa anaanza kulia yeye. Hata kama kuna masamaki hapo, hebu niambie mtakula? Anaanza kulia akupate sasa. Unaona machozi yanateremka. Akishamaliza kulia akukute. Yaani kama ni jino, kama ni sikio, chochote atakachokipata, usalama wako haupo. Hivi pepo zimejaa hivi, una vitu vina faida gani?
Na neno aliye hai milele ameleta faida ya milele, anaondoa pepo za hasira, anaondoa mizimu Bwana, anaondoa nguvu za giza. Kwake tunapata mema milele. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukiambatana neno lake linalodumu hata milele, halina mwanzo wala mwisho. Alifanya mbingu na nchi kwa neno, akasema na iwe anga ikawa. Ukiambatana hilo neno unakuwa salama Bwana. Hilo neno ndio Mungu ndani yetu.
Yemi.
Kuambatana na Mungu ni kuambatana na neno lake linalodumu hata milele, linalofunua uzima kwa wanadamu, linaondoa dhambi, linaondoa vifungo machini.
Yemi.
Mapepo akiona neno ndani yako yanakimbia kama moto. Hiyo ndio ambatana nao leo, ili uwe salama mwanadamu. Kwake kuna usalama Bwana. Hautageuza wanaume kama magauni hivyo. Ukiambatana hili neno ni hatari. Yaani umalaya ukikatwa na tamaa, tukitembea humo njiani wewe utasikia na six anti dada. Unaona mle ndani kichomo hatari. Lakini bila neno la Mungu utaitwa mmanti. Hata wamama saizi maziwa yameshadondoka kama kawaida. Kwa sababu hiyo na yenyewe stage Mungu ameweka. Hawamhitaji mama, wanaita dada. Dada, unaishi wapi? Mtoto mdogo anamuita dada ambaye ni size ya mama. Kwa sababu ya umalaya, kwa sababu ya uovu, hata heshima haipo. Na mama hata kama ni mkubwa akimwambia shikamoo, mimi ndiyo mama. Nimekuzaa unaniambia shikamoo. Niite dada ili wakutongoze. Ndio umalaya ulionao. Ndio vitu vyoambatana navyo. Na neno Yesu aliye hai, ukiambatana naye tunapokea heshima, tunakubali heshima. Yaani mimi sasa hivi napata shikamoo nyingi, najisikia raha kwamba Bwana amenifikia stage nyingine, napata heshima.
Amen.
Na kamvi kameanza kamoja moja, na nakimbizana na mhubiri mwenzangu hapa. Bwana najisikia hapo anaenda kwenye heshima, Bwana ameniingiza stage nyingine. Wewe sitahangaika na mapiko ulionayo wewe.
Safi.
Umejikinai, umejikataa. Hiyo ni stage.
Yemi.
Kutokuwa na Mungu ya shetani zinaondolewa. Sasa unapaka piko maana mashavu yanashuka sasa. Umu.
Yapandisha na yenyewe.
Ukipewa udongo nusu ndoo unatetemeka nao. Sasa mpike imekusaidia nini? Si ni mzee vile? Na neno Yesu aliye hai, ukiambatana naye kwake hatujikinai, kwake tunajikubali alivyoniweka, najikubali hivyo Bwana, maana fahari ni Yesu moyoni, wala sio hili ni udongo, sihangaiki nalo kama wewe unavyohangaika nalo.
Amen.
Sijui nigeuzeje, sijui utaweza. Sikubali kuambatana naye tukawa salama.
Yemi.
Maana ujipodoe hapa huku weke Fanta huku Coke imeshuka. Wapi? Acha hayo mambo, ambatana na neno upate uzima.
Amen.
Kwake kuna usalama, kwake kuna mema, unajikubali ulivyo. Maana sifa na uzuri na heshima ya Mungu ni mtu ambatane naye. Ndiye anatupa heshima, anatupa sifa, anakukubali ulivyo, sio hivyo ulivyo wewe.
Amen.
Sio hivyo.
Amen.
Haleluya. Unataka dunia ukubali uende naye wapi? Wakati hii sio ya milele dunia. Ni muda kitambo itakunjwa kama karatasi na mwenye dunia. Na ndivyo ilivyo wewe, umeambatana na dunia. Umeambatana na masava. Umeambatana na nguvu za giza. Hayo ndugu yangu hayana maisha ya milele kwako zaidi ya jehanamu.
Amen.
Na mwana mwanaume mmoja tu aliyefanyika sadaka msalabani, kwa yeye tuokolewe, tukiambatana na neno lake linalodumu hata milele. Utakuwa salama baba, utakuwa salama mama, hautageuza hivyo wanaume. Hatuolewi na malaika, tunasamehe ukiambatana na neno.
Amen.
Hata wewe unayesikia hivi leo, una ndugu yako ulimchukia, achilia, samehe. Au uliambatana naye ni mauti yako mwenyewe, wala hautakuwa salama.
Amen.
Mwisho wake ni nini ndugu yangu? Angalia jambo unalofanya, mwisho unakoelekea ni wapi? Na wewe sio wa milele. Tunafugwa tu hivi tulivyo, hakuna anayejua kesho ataamka. Lakini angalia mambo uliyoambatana nayo. Ukienda nayo unasema ya kumwona Mungu.
Amna.
Tumefugwa kama kuku alivyofugwa, kama mbuzi. Mwenye mbuzi ndiye ana mamlaka kwamba huyu nataka nikamuuze ninunue mahindi, huyu nataka nimchinje nipike supu. Ndivyo sisi tulivyo, tumefugwa. Haujajifuga. Ambatana yule aliyekufuga, ambatana neno la Baba, hiyo roho. Acha kiburi cha uzima, acha hiyo uovu ulioambatana nao, acha hiyo unazotunga ndani ya moyo. Umejaa uharibifu ndani ya moyo. Watu wameambatana, watu yaani vitu viovu, anatunga hila na mabaya kila siku kuwaza. Mpaka lini hayo maisha ya mwanadamu? Wakati umefugwa tu. Geuka jioni ya leo. Bwana akupe neema.
Ambatana na neno la Mungu linalodumu hata milele.
Amen.
Awepo aliyokukosea, samehe ndugu yako huyo, achilie, usimwazie mabaya. Neno la Mungu limesema mtu anayemchukia ndugu yake huyo ni muuaji, yaani wewe uko sawa na jambazi. Tambatana ujambazi mpaka lini? Tambatana uovu mpaka lini mwanadamu? Maana uovu mwisho wake ni jehanamu, uovu mwisho wake ni pabaya. Liko neno la Mungu aliye hai lililoleta uzima nafsi yako. Kubali kuambatana hilo.
Amen.
Geuka, geuza mitazamo uliyo nayo, acha kuambatana na uovu. Mwana wa Mungu amejitoa sadaka, tuambatane na yeye tuwe na uzima. Hata kama umekutana ndugu yako, unachoongea nacho mdomoni ndicho kichomo moyoni. Mtu anaongea hivi mdomoni, moyoni anachokingisha. Unaona kama anafanya jema, lakini ndani lile lilionena tena ina hila lile jambo. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu?
Amen.
Bwana kusaidie, Bwana kufungue fahamu, wala huyo uliambatana naye asifunge fahamu zako.
Amen.
Hajawahi umba, yeye ni mwizi na jambazi.
Amen.
Usiambatane na mwizi, usiambatane na jambazi. Bwana kupe neema na kusii kwa huruma za Mungu wa mbinguni. Wewe unayesikia, kubali, ambatana na neno, toka kuambatana na mwizi, rejea kwa Baba muumbaji wa salama. Ndani yako uwe uzima, ndani yako uwe mema milele. Tunapita tu wanadamu, wala hamna jeuri kwa huyu.
Amen.
Vya majani anaweza kawa na jeuri eti. Yale ujanja ya majani wala hawezi kushindana na Mungu. Kwa wakati wa majira utashangaa ananyauka, anakubali kunyauka. Wakati ukifika kuchanua anachanua. Ndivyo tulivyo mimi na wewe.
Amen.
Mungu wa mbinguni akusaidie leo. Chukua hatua moyoni, ambatana na neno la Mungu linalodumu hata milele. Itafunua uzima ndani yako. Yalikuwepo uliyobeba humo ndani, kaambatana nayo moyoni mwako, unashuhudiwa ndani ya moyo, hiki kilichobeba ni mauti yangu. Kubali jioni ya leo kutoka kwenye hayo. Kubali kuyafunua, kubali kuyaacha mwanadamu ili uponye nafsi yako. Kubali kuyaacha. Pendo la Mungu na kusii kwa neema ya Mungu kwamba ufanye maamuzi mwenyewe, uambatane na neno la Mungu linalodumu hata milele, lenyewe lina uzima hiyo roho. Hapo ndio utakuwa salama. Tena Bwana wa mbingu na nchi atakutendea mema, maana utakuwa umefanya maamuzi anayotaka yeye jioni ya leo.
Amen.
Niombe makutano tusimame. Amini Mungu amesema nawe. Yoribosai, yobosaila, yobosaila ya. Yes, ya bo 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 bo. Ila mosaila bosaila bosai, yobosaila bosi. Robosi ririkarabosi, robosai korobosi. Hai kai motamo tamo tamo boti. Sogea, naomba tusogee.
Yesu
Oh. Pendo lako kwa mwanadamu Baba, ambatane na neno lako na dumu hata milele.
Baba
Gari ya roho hii, gari ya nafsi hii,